Subiri kwanza.
Unajua mimi umeniweka hapa tangu saa 2 asubuhi na nimeshanipakisha makeup afu mnaniambia kuna mtu
Subiri kwanza basi.
Umesikia?
mwingine anatakiwa kushoot.
Umesikia? Niki.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kaka. Nyie jueni mtakachofanya. Lakini mimi nishashuti. Huyu dada nishamlipa kama main. Hiyo gharama utarudisha wewe ndugu yangu.
Aya, sasa subiri, ngoja nikwambie Kontawa.
Kwa hiyo jueni, jueni mtakachofanya.
Mimi nimecancel ratiba zangu kwa sababu ya video yako wewe.
Hakuna ambaye hajacancel ratiba jamani.
Ameitwa mdada mwingine, amekuja na hela ameshapewa na director. Alafu kuna mimi nakuja kufanya kazi yako kama fair na kufanyia kishikaji.
Wewe ungeniambia hata jana.
Hapo angalia brand yangu mimi nakuja
Basi sasa
Ungeniambia jana.
kushuti video, unaweza
Tunge switch, lakini sasa hivi hatuwezi kufanya hivyo.
subiria, subiri basi. Msisukume. Nisikilizeni na mimi.
Acheni malumbano basi.
nini?
Basi mimi niondoke.
Hamna, mimi
Wewe subiri.
Mshanipakisha na makeup mpaka saa hizi sasa nafanya nini?
Ah, sawa, subiri wewe kaa pale nisubiri.
Tangu asubuhi niko hapa nisubiri nini sasa? Mimi naondoka zangu.
Sikiza. Ah, sikiza, wewe usiondoke.
Sio swala la kusubiri.
Wewe usiondoke, wewe una shoot. Mimi si ndo nimekuita na mimi si ndo nakupa hela.
Njoo tuongee, njoo tuongee.
Lazima ushoot. Hela yangu lazima.
Mdada wa watu umempotezea muda. Mimi mmeniweka hapo, hamuelewi cha kufanya, wananiambia naomba tuongee. Tunaongea nini?
Mimi si binadamu kama wewe.
Nimekuja wananiambia tunashoot tena baadaye.
Mtu atakutoa gari, njoo. Njoo tuongee. Njoo ongea, wewe njoo ongea.
Hamna bwana, mimi umenikera. Ndio maana mimi sipendagi kufanya kazi na watu ambao
No, ni sawa mimi hapa.
Tawa
najuana nao kwa sababu ya mambo haya.
Yaani sio kwa ubaya.
Ongea naye, no. Njoo.
Sorry. Lakini sasa inabidi tuendelee kushoot, muda ushakata
Huko kuna ubaya, wewe njoo.
Sasa
mwanangu, muda ushaisha.
Sawa, sawa.
tunashoot nini? Huyu anaweza kunilipa muda wangu mimi
Wasikia?
Sawa, njoo, njoo.
alionipotezea.
Wewe kubali, alafu mambo mengine tutajua baadaye.
Ni sasa anza kuleta na professional kwenye shughuli ambayo unataka tu solve kama masela kwamba wewe tuweke sawa. Kidogo ni confuse, kidogo akili yangu anaichanganya.
Divas, Hustlers.